Si kawaida. Kwa hivyo ukimwona Yesu unafanya unatakana ufanye nini?
Wewe umesema nini? Ukiona Yesu eh?
Umkuu tafuta.
Angalia huyu. Eh? Hebu rudia andiko mwalimu wangu tumalize hapo. Naona kumbe hujaelewa. Kwa hiyo umeelewa Yesu ni pilau ile ulikula hotelini lunch, sio?
Ala.
Wewe kulingana na wewe, ngoja kidogo Gugi.
Ah.
Yesu ni chakula cha uzima, chakula cha kawaida kulingana na Biblia.
Ala. Kwa hapo umesema chakula ni nini?
Eh? Wewe umesema, ngoja kidogo. Umesema Yesu ni chakula cha kawaida. Toa andiko kwa Yohana 6. Ngoja kidogo, tuende polepole.
Kidogo. Kidogo.
Yohana 6.
Hapa ile tuliyoko nayo hapa.
Eh.
Mungu ni nini?
Na sio hiyo, huyo leta chakula.
Mungu ni nini?
Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Yeah. Na Yesu ni nini?
Ni nuru.
Na nini ingine?
Na uzima. Tumalize na nini nyingine na uzima. Hapo nimekufa. Labda leta hoja nyingine. Ndugu yangu. Wacha tuingie kwenye mada maana
Wajua unachanganya. Wajua unachanganya.
Sasa wacha tuingie kwenye swali.
Mungu ni nini?
Ngoja kidogo.
Kidogo. Mungu ni nini?
Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Na Yesu Na baada ya kuwa ni nuru ni nini ingine?
Vile vile. Chakula cha uzima.
Kwa hivyo ukimwona Yesu ukikula utakupata uzima wa nini?
Uzima wa milele. Una shida nyingine hapo? Mpaka amefurahi. Ndugu yangu, umesema Yesu si Mungu, sawa?
Sasa mimi nasema, mimi ngoja tumuulize Yesu.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Mimi nasema Ngoja tumuulize Yesu.
Mimi ni swali nauliza. Kabla hujauliza Yesu.
Ngoja tumuulize Yesu kwanza.
Wewe umefundisha, ngoja kwanza, kwa pole.
Ngoja tumuulize Yesu
Nataka niulize swali. Wewe umefundisha ukasema Yesu si Mungu, sawa? Sawa si sawa? Hiyo maiki yako inafanya?
Kwa imani yangu Yesu si Mungu.
Kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Si kitabu imani.
Imani yangu.
Oh, si kitabu.
Hata kitabu kinasema hivyo.
Gani?
Mpe.
Haya.
17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Inasema hivi. Maandalizi hayo inaonekana. 17:3. Ni kwa yenye 9 peke yao. Inasema hivi. Na uzima wa milele ndio huu.
Yesu anasema ukitaka uzima ni huu. Uzima gani?
Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe
kwanza, wamjue yeye Mungu,
Mungu wa pekee,
Mungu wa pekee tena huu Mungu wa pekee ni wa kweli,
wa kweli, na Yesu Kristo Uliyemtuma.
unafanya nini? Mpe maiki.
Anakagua kwa simu. Oh, amemaliza.
Haya maneno ni kweli?
Haya maneno ni kweli. Wewe unakubali ni kweli? Wewe unakubali?
Kabisa.
Ni kweli.
Mia kwa mia.
Kwa ukitaka ngoja kidogo.
Kidogo.
Subiri.
Yesu anasema
Si Yesu, ngoja kidogo. Sio umetoa andiko mbona una wasiwasi? Umetoa andiko unasema hapa ndio kuna uzima wa milele, sawa?
Anasema maneno ni nani?
Si Yesu mwenyewe. Unakubali?
Kabisa.
Kwa ukitaka uzima ni ujue Mungu na nani?
Mungu wa pekee Na Yesu Kristo uliye
na nani? tuma Uliyemtuma, sawa?
Aliyetuma ni nani? Aliyemtuma ni nani?
Si andiko imesema aliyemtuma, si Aliyemtuma au jambazi anakuwa mtumishi.
aliyemtuma ni nani? Mpe.
Si umesema andiko ndio nataka irudie.
Mpe rudie.
Inasema na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe
Kwanza Yesu hapa anaweka tick, anaweka karatasi seal kwamba hapo ukitaka kupata uzima wa milele wakujue wewe Mungu wa pekee. Tena nikisema kwako peke yako, unakaa kwa peke yako nyumbani, huna bibi, huna mtoto. Sasa Mungu ni wa pekee, Tena huu Mungu ni wa kweli
Na wa kweli. na Yesu Kristo uliye mtuma,
uliye mtuma na Yesu Kristo uliye mtuma mpe.
Sasa nakuuliza swali ndugu yangu.
Aliyemtuma Yesu ni nani?
Ngoja, mada si aliyemtuma ni nani? Hiyo si mada leo. Ukileta mada aliyemtuma ni nani, hata Muhammad anajua aliyemtuma sijui ni nani. Si mada leo. Leo tunazungumzia je, Yesu ni Mungu? Swali aliyemtuma ni kesho ukitaka. Maana ukija ile mimi nitakwenda kule. Swali ni hili ndugu yangu. Naomba andiko kwenye Biblia. Unanipata? Kama ulivyofundisha Yesu si Mungu, toa hapa. Hapa ndio tunataka. Sio aliyemtuma, sio aliyempa chakula, si mada leo. Wapi andiko Yesu si Mungu? Naomba hiyo.
Wataka hiyo?
Hiyo.
Wataka hiyo?
Hiyo ndio nataka.
Wataka hiyo?
Sio ndio nataka.
Mpe. 22:34 Mathayo. Anaitwa Mr. Onyango huyu.
22
22:34.
34 Mathayo inasema hivi. Kwa sababu hiyo angalieni.
Mathayo 22:34.
Mathayo 32. Oh,
22:34.
ndio hiyo mwalimu. 22. Oh, 22. Pole pole mwalimu.
Ukisoma maandiko mimi nishajua kwa unalenga.
34 inasema hivi, na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo walifanya shauri pamoja, mmoja wao mwanasheria
Soma andiko. Walipo amefanya nini? Kinywa. Mwana huyu ni mtu aliyekuwa amesoma sheria ya Musa. Sasa anakuja kwa Bwana Yesu anataka kumjaribu. Wewe je, unazijua sheria? Ehe.
akamuuliza.
Akamuuliza, mpe maiki kwanza. Anayeuliza swali ni nani?
Yesu anaulizwa.
Na umeniuliza swali kwamba ndio inakujibu sasa.
Umeelewa nilichokuuliza? Ngoja kidogo, nilikuulizaje?
Mpe jibu. Yesu ni Mungu si Mungu? Andiko.
Sio hiyo. Mbona unajibu kila, ngoja kidogo.
Yesu ni nani?
Ngoja kidogo. Kile unachojibu sijauliza.
Umejibu nini?
Mimi nauliza hivi. Naomba andiko ndani ya Biblia Yesu si Mungu.
kwamba Yesu si nani?
Si Yesu anaulizwa, sijui mara Yesu amekula, mara sijui ametumwa, sio hiyo.
Mpe maso. Mpe. Mpe. Mpe.
Haya. Naona mzee Mandevu ameingia. Ndio nakamua leo.
Soma, endelea.
Inaendelea kusema, akamjaribu, Mwalimu, katika Torati
Katika Taurati
ni ipi amri iliyo kuu?
iliyo kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Tena mpe maiki. Yesu amesema Mungu ni wangapi?
Sijakuuliza Yesu anasema Mungu ni wangapi?
Yesu amesema ni Mungu ni wangapi?
Sijakuuliza kidogo. Sijauliza Yesu anasema Mungu ni wangapi. Sina shida na hiyo. Mimi swali langu nauliza ni hili. Unajua hata Qur'ani Mungu hajaeleza Mungu ni wangapi. Tunakuja huko. Swali langu ni dogo tu. Naomba andiko kwenye Biblia linasema Yesu si Mungu. Hilo ndio nataka. Full stop. Toa hiyo.
Wajua tu. Wajua huyu.
Ngoja kidogo, kwa mfano nipatie ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kidogo, kidogo Onyango.
Dakika moja.
Kidogo Onyango.
Haya.
Yesu anazungumza maneno ya nani? Yesu anazungumza maneno ya nani?
Maneno yanatoka kwa Mungu bila si ya shetani. Na hiyo si mada yetu.
Nani? Anatoka kwa nani?
Hiyo si mada yetu.
Anatoka kwa nani?
Haya maneno nimesema kwa Mungu, manabii wote watoke kwa shetani. Na hiyo si mada yangu ya leo.
Na Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Mada yangu ya leo si Musa ametoa.
Yesu ni nani?
Yesu ni nani? 9:5 Warumi soma.
Sawa. Akijaumana, wala kimeumana wapi?
9:5 Warumi inasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amin.
Nataka andiko kama ile andiko linasema Yesu ni Mungu mwenye kuhimidiwa. Hata mimi nataka pia utoe andiko. Yesu si Mungu kwa Biblia au kwa Qur'ani. Maana naona uko umepinya, maana ulikuwa unatumia Biblia. Kwa kabla tujaingia mimi naomba andiko, maana umetumia Biblia kufundisha.
Kidogo.
Ngoja kidogo namaliza, nakupa nafasi.
Kidogo Onyango.
Nakupa nafasi, nakupa nafasi. Nakupa nafasi.
Onyango.
Naomba andiko Yesu si Mungu. Basi pole pole.
Onyango. Onyango. Tusione kama tunapaka mawingu rangi na hali ya kuwa ni buluu. Mrudishe maiki kwanza. Yesu maneno haya anayazungumza ni ya nani?
Yesu. Manabii wote wameongea maneno ya Mungu. Yesu ya Mungu, Musa na wote sio shetani.
Na Yesu ni nani?
Si ni Mungu, nimetoa andiko.
Yesu ni Mungu.
Nimeshatoa andiko.
Alikuwa anatoa maneno ya Mungu kutoka kwa nani?
Na namba ya Yesu. Hiyo si mada ya leo. Si mada ya leo.
Ni mada ya leo.
Mada ya leo, ngoja kidogo.
Kidogo, kidogo.
Natulia kidogo. Unajua dakika moja.
Kidogo.
Nikikuuliza Muhammad alitoa kwa nani, si mada ya leo. Mada ya leo ni je, Yesu ni Mungu ndio mada. Kwa mimi naomba andiko Yesu si Mungu, toa.
Ndio hiyo tunazungumzia.
Toa hiyo.
17:3. Tunarudia pale pale tu.
15 Mathayo.
17:3. Yohana. Ukijitayarishe.
17:3 Mathayo inasema hivi.
Yohana.
Yohana sawa. Inasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu.
Anzia 17:1 ndio mzuri.
Nianzie moja.
Maneno haya aliyosema
Maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akielekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
akaelekea Kwanza mpe maiki. Yesu anainua macho wapi?
Yesu. 1 2. Biblia imeweka wazi, aliinua macho kuelekea mbinguni.
Akasema nini?
Baba.
Baba huyu ni nani?
Huyu baba ni nani?
Sasa usome andiko liseme.
Huyu baba ni nani?
Yupi? Unajua kwa Biblia kuna baba wawili.
Rudia, rudia.
Wacha kwa mfano nikusaidie.
Rudia, rudia tena.
12:9.
Rudia, rudia.
Nini? Mada hiyo si baba ni nani?
Rudia.
Naomba tuelewe mada.
Mpe.
Haya.
Utajibu hapa.
Inasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake akielekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Ehe. Akainua akasema nini? Ehe. Mpe. Huyu baba ni nani?
Yohana 10:30. Naona hutanielewa kwa.
Huyu baba ni nani?
Sina jibu na andiko.
Huyu baba ni nani?
Huyu baba ni nani? 10:30 Yohana, huyu baba ni nani? Jibu liko hapo.
Mpe maiki. Oge.
10:30 Yohana inasema hivi,
Usome.
Naam, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, msomee 10:30 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi 10:30 kitabu cha Yohana, mimi na
Naam.